18 verse 1, Bible inasema hivi, nasoma tu Kiswahili pale. Inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, mcha Mungu, amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mara kwa mara akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Atawapatia haki upesi. Sema persistence. Non-stop. Si ndio persistence? Non-stop. Without break. Without break. Persistence. Without break. Non-stop. Continuing. Praise the Lord. Bible inasema, Yesu akasema, ombeni. Inawapasa muombe siku zote, wala msikate tamaa. Hii ni kusema maombi. Mtu akiomba sana akose kuona majibu, ukata nini? Tamaa. Lakini Yesu anasema msikate tamaa, endeleeni. Na akasema kulikuwa na jaji mmoja ajui Mungu na hana shughuli na watu, hata ukiwa na shida yeye haoni ni kitu. Na huyu mama akaenda akamwambia, nipe haki na adui yangu, nitetee kwa fulani ako na hii yangu. Na Bible inasema hakumsikiliza na hakujali. Lakini mama huyu akawa akimwendea, asubuhi yuko hapo, mchana yuko hapo, kesho yuko hapo, kesho kutwa yuko hapo. Na Bible inasema kadhi huyu akasema, ingawa simjui Mungu na siwajali watu, lakini mjane huyu asije akanishosha, basi kwa kunijia daima, basi nitaamuka nipate kumpa haki yake. Mstari wa 7 inasema, naye Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Ni mvumilivu kwao, nawaambia hakika atawapatia upesi wanaomlilia usiku na mchana. Basi kuwa mteule si tosha, mpaka ujifundishe kumwendeaendea Mungu. Kumwendeaendea nani? Mungu. Na anasema ufalme wa mbinguni hivyo ndivyo ulivyo. Saa ingine unakaa ni kama mtu ambaye Ajali watu na mtu ambaye hamjui Mungu. Hivyo ndivyo anafananisha kingdom. Na ndio watu wengi unakuta wanakuambia, mimi niliomba nikachoka. Mimi nilitoa sadaka zangu nikachoka. Mimi nilitumika kwa hiyo kanisa nilichoka. Kwa sababu analinganisha kingdom na huyo mtu. Analinganisha Mungu na huyo mtu. Analinganisha Mungu na huyo mtu ambaye hajali watu na mtu ambaye ana huruma, hajui Mungu kabisa. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unalinganishwa. Basi Yesu alipoona watu wanakata tamaa haraka, wanachoka haraka, wanavunjika moyo haraka, akawaambia inawapasa muombe pasipo kuvunjika moyo. Inawapasa muombe pasipo kukata tamaa. Without break. Fasting non-stop. Sadaka zako non-stop. Kesha non-stop. Praise the Lord. Non-stop. Kuendelea mfululizo. Hakuna kitu kina nguvu kama hiyo. Hakuna kitu hakizuiliwangi kama hiyo. Ukipata hiyo roho kwako, haki utapasua tu, wapende wasipende. Kuwe wachawi, kuwe waganga, kuwe upinzani, watakuacha. Watasema wacha apite. Wacha apite. Lakini ukivunjika moyo, kuzimu inashangilia. Inapiga makofi, inasema kameshindwa. Leo hata akakuenda kanisa. Leo hata akakuomba. Wanapiga makofi kule. Lakini wakiona unajikasa, unaendelea, wanashindwa huyu, na vile tumemuingilia mbona hakati tamaa? Na vile tumefunga milango mbona bado havunjiki moyo? Na vile tumesababisha hiyo ndoa iendelee kuwaka moto, mbona bado anaendelea na kanisa? Mbona bado anaendelea kuhubiri huyu Yesu? Mbona bado anaendelea kutumikia Mungu? Haya ndio maneno Kristo anasema. Ufalme wa Mungu uko kama huyu mtu ajali watu na mtu ambaye amjui Mungu. Basi watu wale watapata majibu ya maisha yao ni watu ambao hawakati tamaa. Ukivunjika moyo wewe utaenda tu. Tabaki hapo ukilaumu Mungu ukisema hata hakunanga Mungu, siku hizi hakunanga Mungu. Ni wewe unasema hakuna Mungu. Na Bible inaita huo upumbavu kwanza. Bible inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Lakini Mungu yupo. Kuna watu walimtafuta, wakamkimbilia, wakagonga gonga mpaka wakamuona. Na kama ulikuwa unataka kurundi, sijui tukwambie usirundi ama tukwambie urundi, unaonaje? Si tumwambie arundi. Basi usirundi kama unataka tukupembeleze hiyo. Praise the Lord. Basi usirundi, usiache Mungu. Usirundi kwa baa. Endelea na kuokoka. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nataka nikwambie rundi, lakini nikakumbuka unaweza kuwa umepitia, una vidonda vingi. Uone kama nimeanza kukuumiza tena. Yesu akasema, basi sikilizeni bila huyu kadhi anasema, naye Baba wenyu wa mbinguni, ikiwa nyinyi wateule mtamwendea usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwenyu, hakika kwa upesi atawatendea ama atawapa haki yenyu. Inasema hivyo 7. Ukikawia tutakosana tu pastor.
Na Mungu, je, atawapatia haki wateule wake wamliliao mchana,
Atawapatia wateule wake haki, naye ni mvumilivu kwao.
naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia
Na waambia
atawapatia haki upesi.
atawapatia haki upesi. Sasa Mungu hata si kama huyu kadhi. Patia mtu FF mwambie sumbua Mungu. Sema haleluya. Sije ukasema Mungu kwani asikiangi? Kwani Mungu asikiangi? Kwani Mungu asikiangi? Haki naye Dennis. Sasa wewe kinyozi. Kinyozi. Nisalimia hapa. Kinyozi wewe. Yaani uko job umeleta sadaka moyo ukae huko. Sawa, siku hiyo nyingine utaleta moyo tu.
Yaani ako job yeye ameleta sadaka, lakini roho ikae wapi? Tuko pamoja kiroho. Praise the Lord. Mungu atusaidie sana. Rudia mstari kwa haraka.
Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku.
Naye ni mvumilivu kwao.
Naye ni mvumilivu kwao.
Nawaambia atawapatia haki upesi.
Nawaambia atawapatia haki upesi. Sema amina. Najua tulienda kuomba na mwingine mlimani, mdanda mdogo. Anatuuliza sasa, kwani huyu Mungu asikii kweli? Hiyo masaa yote kwani huyo Mungu asikii? Hiyo muda yote bila watu wamelia hapa, kwani Mungu asikii? Lakini angalia karakta ya Mungu, lazima kuwe na mtu. Asubuhi yako hapo, Mungu haki, Mungu haki, Mungu kumbuka yule mtoto wangu. Mungu ananyamaza tu, ni kama asikii. Kesho niko hapo tu kwa maombi hiyo. Mwezi umeisha, bado huyu mtu ako hapo tu. Inasema hata huyu kadhi mwenyewe mdhalimu alisema, hata kama sipendi Mungu, hata kama sijaokoka, hata kama mimi si mtu mzuri, huyu mama ili asije kunisumbua tena, nitampa haki yake. Sasa ampei sababu anataka, anampea sababu amemsumbua sana, without break. Na saa ingine atakwambia we toka hapo, sinisumbue, lakini anaenda anakuja mpaka anashindwa huyu mama namna gani. Namwambia we mama, si nilikwambia toka hapo, kesho ako hapo. We mama, si nilikwambia usinisumbue, kesho ingine ako hapo. Mpaka kadhi akasema huyu mama sitaki kumpatia, lakini ili asinisumbue wacha tu nimpatie. Na kuna mahali Mungu hufika akasema hivyo kwa watu wanaomwendea mchana na usiku, bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kuvunjika moyo. Kuna mahali hufika Mungu anasema huyu amenikujia sana, apewe haki. Apewe haki. Basi kama wewe ni mtu wa kuvunjika moyo na kukata tamaa haraka, hii safari ya uwesani nayo, safari ya wokovu achana nayo tu mapema, hautaiweza. Hii si 100 meter, 200 meters, 300 meters. Hii inataka Kipchoge wa kiroho. Kipchoge wa kiroho ambaye hachoki. Mungu akikosa kuja hiyo wiki, anamwambia tu Mungu, niko hapa, hakuna mahali ninaenda na sitakukasirikia, niko hapa tu mpaka ukuje. Anakosa kuja huo mwezi, unamwambia Mungu, mimi sina hata haraka, sina haraka na wewe kabisa, niko hapa tu, nitaendelea na hizi fasting tu, nitaendelea na hii maombi tu mpaka ukuje. Au ndio watu wanaweza wakapata ushindi ule ambao ninataja habari zake. Kama wewe ni wa mbio fupi, hauwezi mbio, maana hii ni mbio ndefu. Watu wa imani lazima wawe watu ambao watatarajia kitu hiyo mwezi na haijatendeka huo mwezi, na waendelee kusema Mungu atakuja. Waendelee kumngojea na kumwamini Mungu. Tuko pale, sema amina. Yesu akasema ombeni bila kukata tamaa. Rudi hapo kwa Luke chapter 11 verse 7. Luke chapter 11 verse 7 inasemaje?
Inasema hivi
11:7.
11:7. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe.
Rudi soma verse 5.
Akawaambia, ni nani kwenu
Akawaambia, ni nani kwenyu aliye na rafiki
aliye na rafiki akimwendea usiku wa manane
akimwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu,
na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
nikopeshe mikate mitatu,
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari ya mbali,
sababu nimetembelewa na rafiki ametoka safari ya mbali,
nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
nami sina mkate wa kuweka mbele zake.
Na yule wa ndani amjibu akisema,
Yule wa ndani anamjibu akisema, usinisumbue,
usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
tumeshafunga mlango, tumelala kitandani na watoto wangu, na siwezi kuondoka nikupe mikate.
Nawaambieni ya kwamba ijapokuwa aondoke ampe,
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa kuondoka mpe, kwa kuwa ni rafiki yake,
kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile alivyoachwa kumwomba,
kwa vile aliendelea kumuomba,
kwa vile asipoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa,
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa. Sema amina.
tafuteni. Amen.
Sasa hii maombi ni continuous, si ile ya kusema si nimeomba nitapewa. Lakini angalia hii, anasema ombeni mtapewa. Ameanzia wapi? Anasema nani aliye na rafiki ambaye alitembelewa na wageni usiku na hana kitu cha kuweka mbele yao? Akaenda kwa jirani, rafiki yangu, nipe mikate miwili, nimetembelewa na wageni, nisiaibike, nipate kitu cha kuwapatia. Yule akamwambia, usitusumbue, mlango umekwisha kufungwa na tumelala na watoto wangu. Tumelala na watoto wangu. Yesu akasema ingawa hataamuka mpatie, sababu ni rafiki yake, lakini kwa vile ameendelea kugonga mlango, ataamuka na kumpatia mikate. Naye akasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo maombi ni continuous. Maombi lazima uwe na persistence. Maombi si ya kusema tu ombeni mpewe. No. Ni ukiendelea kuomba utapewa. Si omba upewe. Kuna hiyo 16:24 kwa Biblia tofauti na hiyo ya pastor ama hiyo ya Kisungu ya John, lakini tutakuja hapo. Sema amina. Basi kile ninakuombea ni kwamba ni uwe na hiyo roho. Ukisema nilienda kesha, kila kitu sasa ni kizuri. Nimeenda fasting ya 3 days, sasa si nimemalizana na kila kitu. Lakini anasema huyu mtu amelala na watoto wake, anamwambia usitutabishe, usitusumbue, tumelala na watoto wangu. Lakini mtu huyu, Bible inasema Yesu akasema huyu hakumpa sababu ni rafiki yake, lakini sababu amemnyima usingizi. Patia mtu high five, mwambie nyima Mungu usingizi. Sema haleluya. Nani stop sababu ya ndoa yako? Nani stop sababu ya kipawa chako? Nani stop sababu ya huduma yako? Nani stop sababu ya hiyo biashara? Continuous. Praise the Lord. Hiyo ndio maombi inajibiwa. Na ndio unakuta hata watu waovu wanaomba mpaka Mungu anawatendea. Mtu anatoka hapa anaenda mlimani, anaenda mlimani, na hajaokoka. Na unapata amefaulu. Kuna watu wanaendanga fasting ya wajaokoka kama hujui. Unawakuta mlimani wanaomba, wanalilia Mungu sana. Hawajaokoka. Na saa ingine unagundua Mungu atawapatia, si sababu ni marafiki zake, lakini amemsii Mungu sana, amemlilia Mungu sana, mpaka Mungu saa ingine anampatia. Giving hivyo hivyo. Hata mimi kuna mtu unitumia mpaka fedha yake. Kuna mtu sijui aliniambia ni Kaloleni, sijui pande gani, simjui, sijawahi muona. Akawa anatumanga pesa kwa simu yangu, anatuma tu, anatuma tu, anatuma, anatumanga, anaandika hapo chini, niombee nabii. Hivyo ndivyo anaandikanga. Sasa mimi akatuma, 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 hata leo alituma. Sasa nikaamua siku moja siwache nimpigie. Nikamuuliza, we ni wa wapi? Kaniambia sijui wapi. Sasa simjui na hata sasa sijamuona. Lakini nimekuwa nikimtafakari mtu huyu. Ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Mpaka mimi naweza sahau rafiki yangu ati nikumbuke huyo. Naweza sahau wewe tukiwa na wewe hapa, nikumbuke huyo. Maana ni karakta ya mtu aliye na persistence, atakumbukwa tu. Yesu akasema huyu mtu ingawa aamuke ampatie mikate sababu ni rafiki, lakini sababu ya bila amemtaabisha. Kila akijifunika na blanketi ka usingizi kamekuja, anasikia mlango imegongwa.
Nasema sasa huenda nimemkasirikia, nimemwambia toka hapo mjinga, huenda ameenda. Akikaa hata kama baada ameitwa mjinga, tafadhali mikate. Toka hapo wewe, nilikwambia usisumbue watu wamelala. Anakaakaa, niko hapa tafadhali mikate mitatu. Niko hapa tafadhali mikate mitatu. Sema amina. Angalia hiyo roho. Ikiwa ndani yako haki, utafaulu tu. Utafanikiwa tu. Maana persistence lazima iwe na patient. Lazima iwe na patient. Lazima. Mungu hawezi tembea na mtu ambaye hana patient. Na kuna vitu Mungu hatatenda kwa haraka bila unafikiria. Ili akupime ni muujiza tu ulikuwa umekujia urundi zako kwa shughuli zako, ama unampenda hata bila kufanya muujiza. Ama unampenda hata bila kufanya muujiza. So point yangu ni kwamba watu katika dunia hii kuna wale hawakati tamaa mpaka waone Mungu. First Kings chapter 18 verse 41, kuna maneno imeandikwa pale. Nataka ufuatilie, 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 ufuatilie. Sasa nilikuwa nikiongea habari huyo mtu unitumia pesa kwa simu. Simjui, anaitwa sijui Ngei, jina kama hiyo. Simjui. Lakini ananitumia mpaka anakamata akili zangu, na mimi nikasema hata Mungu ni kama ako hivi tu. Kuna vile utamuendea kwa sadaka zako, kwa dhabihu zako, continuous. Umwendee tu. Umwendee tu non stop. Hata kama alikuwa sahau, bado uko hapo. Nimeleta sadaka ingine, nimeleta dhabihu ingine, nimeleta dhabihu ingine. Huyo mtu. Na kama unachoka haraka kwa mambo ya kiungu, basi wewe ushindi sijui utatoa wapi. Inasema namna gani hiyo? 41 ya First Kings.
Akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Inuka ukule na ukunywe, sababu pana sauti ya mvua tele.
Basi Ahabu akainuka ili anywe ale.
Akainuka anywe na akule.
Naye Eliya akapanda juu mpaka kileleni cha Karmeli,
Elijah akapanda juu ya mlima Karmeli,
akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magoti.
akasujudu kifudifudi, akainama mpaka kwa magoti.
Akamwambia mtumishi wake, haya basi kwea sasa
Enenda.
ukatazame na kusema, kwea sasa ukatazame upande wa baharini. Akakwea akatazama, na tazama hakuna kitu. Naye akanena, enenda mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi. Ikanyesha mvua nyingi.
Ahabu akapanda garini.
Tuko pale, sema amina.
Amen.
Bible inasema Elijah akamwambia Ahabu, we amuka ukule na ukunywe. Sawia ama kawaida ya dunia, watu wa ulimwengu ama watu ambao hawamjui Mungu wanangojanga Mungu akiwa wamekaa chini. Mimi Mungu niko hapa, ndoa yangu iko na shinda, unajua tu. Mimi Mungu unajua kile nimepitia, unajua tu. Wanangojanga wakila na kunywa. Lakini Elijah baada ya kutabiri na kusema kuna baraka inakuja, kuna ushindi unakuja, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, kuna baraka Mungu ataachilia kwa maisha yako, kuliko aende akae chini angojee baraka ikuje. Kukaa tu ungojee. Bible inasema akaenda juu ya mlima akapiga magoti, akainama mpaka kwa magoti, akaanza kuomba. Akamwambia mjakazi, enda baharini uangalie kama kuna mawingu. Akaja mara ya kwanza akamwambia Elijah, hakuna kitu, kumekauka. Akamwambia nenda mara ya pili. Persistence, non-stop, without break. Praise the Lord. Mara ya tatu nenda, hakuna kitu. Ya nne hakuna kitu. Ya tano Elijah, hapa kumekauka, hakuna kitu. Lakini Elijah anajua hata kama ninaambiwa hakuna kitu, kuna kitu kinafanyika, bora ninaomba. Kuna kitu kinafanyika, bora ninatoa sadaka zangu kwa Mungu. Kuna kitu kinafanyika, bora ninaendelea kumtafuta Mungu. Mara ya sita hakukuwa na kitu. Ilipofika mara ya saba akaja akamwambia, nimeona wingu dogo mfano wa mkono wa mwanadamu, na muda si muda mbingu zikawa nyeusi na mvua ikaanguka siku ile. Ikaanguka siku ile. Basi Elijah ana tabia hiyo ya kujua kwamba Mungu agongewi mara moja na uende, agongewi mara mbili na uende. Mungu anataka watu walio na maombi yale tunaita continuous, hayana break, mpaka Mungu afanye kitu. Mpaka Mungu afanye kitu. Siku ile utafika hapo, basi mambo yatafanyika kwa maisha yako. Lakini ukiwekea Mungu condition, Mungu nitaomba hii mwezi na usipokuja nitaachana na hiyo maombi. My brother, my sister, hiyo ni utoto. Fika kiwango ukomae. Umwambie Mungu hakuna kitu kitanitenga na wewe, niko hapa tu, nitaishi kwako, nitazeeka kwako, nitakufa kwako, sina mahali pengine pa kwenda, nitatafuta wewe. Hauwezi tishia Mungu hati nisipoolewa hii mwaka hata hizo sadaka sitatoa tena, nisipoolewa hii mwaka hata hiyo maombi sitaomba tena. Hiyo ni uchanga wa kiroho wa hali ya juu sana, wa hali ya juu sana. Elijah akaanza kuomba, hakuna dalili, hakuna kitu. Mara ya pili hakuna kitu, mara ya tatu hakuna kitu. Lakini kumbe kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Lolote unafanya kwa Mungu, kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Hata kama hakuna dalili, kuna kitu kinafanyika. Endelesha hiyo kukesha, endelesha hiyo kufunga, endelesha hizo dhabihu zako, endelesha hizo sadaka zako.
Yes.
Na usiachie hapo. Siseme nimetoa sana, usiseme nimeomba sana, usijaribu kusema nimefunga sana. Mungu si mdhalimu. Sema amina. Mungu si mdhalimu. Siku ile ataona kweli huyu saa anafaa kujibiwa, atakuja kukujibu hiyo maombi, atakuja kutenda hiyo, atakuja kutenda hiyo. Sema amina. Kulikuwa kumekauka, na hata Yesu alikuwa na tabia kama hii. Maana unasikia Yesu kwa milima ya Mizeituni si mara moja. Akimaliza kuhubiri mlima wa Mizeituni, siku za kusulubishwa zimefika, ndio huyo kwa milima ya Mizeituni anaomba Mungu, badilisha hiki kikombe, ni kingumu kikombe hiki. Malaika wakakuja kumtia nguvu. Yesu alikuwa na karakta hiyo ya kufuatanisha, kufuatanisha, kufuatanisha. Si mara moja. Biblia inasema Yesu akaenda kwa mlima. Ilikuwa ni tabia yake, ilikuwa ni karakta yake, na ndio alifanya mambo makubwa katika maisha haya. Wale tunamwendea Mungu tujue hii ya kwamba kwa Mungu si kuomba tu, ni kuomba continuous. Inasemaje 16:24 ya John? Hata mimi ukiniambia nipatie pastor, nipe 1000 na umeenda nikuonee kule, nitajua huyu hayuko serious. Kwani nitakufuatisha 1000 yangu? No. Lakini mtu akija kwako apige magoti, haki tafadhali, haki tafadhali, sina kitu, haki tafadhali, kuko hivi na hivi, haki hata kama wewe ni mbaya namna gani, utajua huyu mtu amemaanisha. Kwa machozi wakati mwingine akulilie, utampatia. Lakini kuna wengine unaomba ni kama umekimbishwa, na unataka Mungu akukimbishie hiyo 1000 umemuomba. Unagundua kwamba haiwezekani. Lakini ungemwendea, ungemwendea, ungemwendea kwa machozi, kwa kunyenyekea, kwa machozi, basi angetenda. Persistence, sema amina. Persistence italeta tofauti kwa maisha yako, itasaidia maisha yako. Ukianza fasting, wacha condition nyingi. Hati mimi nitafunga, Mungu usipokuja nikuje. Unaenda wapi? Huwezi enda. Mungu mimi usipokuja afadhali unichukue. Akuchukue akupeleka wapi? Praise the Lord.
Tufike mahali tumwambie Mungu, nimekuja kwako, nitakuishia, nitakutumikia. Soma hiyo.
Up to this time, you have not asked a single thing in my name. But now ask and keep on asking,
Ask and keep on asking.
and you will
Ask and keep on asking.
ask
Praise the Lord. Ask and keep on asking.
asking.
Uliza na uzidi kuuliza. Uliza na uendelee kuuliza. Omba na uzidi kuomba. Omba na uendelee kuomba. Hakika utapokea kile ambacho umeomba. Omba na uzidi kuomba, utapokea. Elijah alikuwa na tabia hiyo kwamba angeomba mpaka kitu kifanyike ndiye atatoka kwa hiyo maombi. Lakini si kuomba aseme mimi nilifunganga 2 days mwaka fulani. Mimi nilifunganga 3 days mwaka fulani. Niliwahi funga 40 days. Niliwahi funga 21 days. So zikafanya nini? Ulifunga zikafanya nini? Mbona hukufuatilia mpaka zifanye kitu? Ndio huo unatuambia. Nilitoanga sadaka zangu 100,000 mwaka wa 1974. Alafu 74 hiyo ukatoa mara moja tu na ikaishia hapo. Mbona hukufuata? Ask and keep on asking. Praise the Lord. Toa na uzidi kutoa. Toa na uzidi kutoa sana mpaka Bwana atende. Toa na uzidi kutoa, tumika na uzidi kutumika. Tumika na uzidi kutumika. Sema amina. Ndio italeta tofauti katika maisha yako.